Ndugu msikilizaji, andaa moyo wako kwa ajili ya kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu Lawi Mshana. Mafundisho yake yameinua wengi kiroho, kihuduma na kimaisha, bila mipaka yoyote ya kimadhehebu. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kipekee kwamba ametupa nafasi tuwepo nyumbani mwake, na napenda nifundishe ujumbe unaosema jinsi ya kutambua uwepo wa shetani maishani mwako na kuwa huru. Jinsi ya kutambua uwepo wa shetani maishani mwako na kuwa huru. Ujumbe huu unaweza kuwa msaada si kwako binafsi, lakini hata kwa wale ambao wanafanya huduma ya deliverance au ya kufanya ukombozi, unaweza kukusaidia kwamba unawezaje kutambua kwamba shetani yupo au ametawala katika maisha yangu kwa namna fulani ili ashughulikiwe. Jambo la kwanza la kukuwezesha kutambua ni kwa kutazama mti wa maisha yako. Mti wa maisha yako. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 16 hadi 20, Biblia inasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Bwana Yesu asifiwe. Napenda uweze kutambua hili kwamba mti wa maisha yako ina maana gani. Unapokuwa kwa mfano uko chini ya mchungwa. Unapokuwa chini ya mchungwa ukaona machungwa yako juu, utajua wazi kabisa huu ni mchungwa. Ukiwa chini ya mparachichi vivyo hivyo. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaangalia ukiwa chini ya mti wa maisha yako au chini ya maisha ya mtu fulani, ukiona vitu kama kukataliwa, vitu kama uchungu, hasira, ghadhabu, kulipa kisasi anapofanyiwa jambo fulani lolote, hofu, hivyo vitu ukiviona kama matunda vinaashiria kwamba huo mti ni wa namna gani. Na mara nyingi ukiona mtu wa namna hii, hata kama utakemea pepo halijidhihirishi, utambue kwamba hata kama hana pepo ana kumbukumbu fulani. Unajua kuna watu katika maisha hawana pepo ila wana kitu tunaita memory. Kuna kumbukumbu fulani ya kazi za shetani zilifanyika kwenye maisha yake hapo nyuma, na ile ndio inayosababisha kwamba unapomtazama unaona matunda mabaya. Biblia inasema hapa waziwazi katika maandiko haya kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo tunapokuona katika maisha yako matunda fulani, jinsi unavyoabudu, jinsi unavyoshiriki ibada, jinsi unavyokabiliana na matatizo na majirani zako, jinsi unavyopambana na mambo fulani fulani, hiyo inatupa picha ya matunda kwamba ndani ya huyu mtu kuna kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa na miaka 30, ameolewa mara 4, na katika kuolewa kwake mara hizi 4 zote, watu walipofuatilia katika maisha yake ikagundulika pia kwamba alipokuwa na miaka 13 aliwahi kubakwa na baba yake mzazi. Na utaona kabisa kwamba mtu wa namna hii unapokuwa unamfanyia maombezi ili afunguliwe, kama utajua historia yake, kama utajua background ya maisha yake, ni vigumu sana kumsaidia. Lakini ukishafahamu haya yaliyomtokea mtu kama huyu, utagundua kwamba kwa nini labda tatizo hili lilijirudia mpaka ikatokea mara 4. Utagundua kwamba anaweza akawa ana pepo la talaka, anaweza akawa ana pepo la chuki kulingana, yani ana chuki na wanaume, ana chuki na kila mtu kutokana na mambo fulani yaliyowahi kufanyiwa katika maisha yake. Lakini vile vile unaweza kumgundua pia kwamba huyu mtu anaweza akawa hana msamaha, kwa hiyo ndio maana matatizo haya yamejirudia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapokuwa tunawasaidia watu tusitegemee tu kwamba kila kitu tutakifahamu kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, lakini pia kwa kutazama tu mti wa maisha ya mtu unatoa matunda gani. Mara nyingi unaweza kuona hata watu tunaoabudu nao kwamba matunda yake ya maisha yake yanayozaliwa yanaonyesha wazi kabisa kwamba ndani yake kuna kitu fulani, kuna kitu nyuma kinachopelekea azae hali fulani katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Galatia tuone tunda la Roho, ili tufahamu kwamba kama hatuna tunda la Roho kama hili lililozungumzwa katika Galatia, basi inawezekana mahali fulani kuna shida. Galatia 5:22 hadi 23 anasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana ili utambue kwamba katika maisha yako huna tatizo lililotokea nyuma ya maisha yako linalokuathiri kwenye maisha yako ya mbele, angalia jambo moja moja lililotajwa hapo. Angalia kwamba unajisikia kupenda watu, unajisikia kumpenda Mungu, unajisikia kupenda kuabudu. Je, unajisikia kuwa na maisha ya furaha? Au saa nyingine unajikuta ghafla tu una huzuni bila sababu yoyote. Au wakati mwingine unaangalia, je, unaweza kuwa kumvumilia mtu mwenye tabia mbaya? Unaweza ukakuta kuna mtu kakufanyia jambo baya, kwa nini unashindwa kumvumilia? Unagundua kabisa kwamba kuna shida kwenye eneo hili. Lakini unaweza kuangalia fadhili. Je, unawafadhili watu? Una hali yoyote ya kupenda kusaidia mtu mwingine au kujali watu wengine wanaishije? Uaminifu wako mbele za Mungu na mbele za watu uko kiasi gani? Hata mtu akikukopesha pesa zake kiasi gani? Unajaribu kuangalia kiasi, una kiasi katika maisha yako, unatosheka na maisha yako, au mara nyingi unakuwa ni mtu unayepambana mpaka kinyume cha utaratibu? Kwa hiyo lazima uangalie kwamba unapoona mtu huoni tunda la Roho katika maisha yake, lazima ana yale matunda, ana matunda yale mabaya katika maisha ambayo lazima uyatambue na kuyachukulia hatua. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza ni kutambua mti wa maisha yako, kwamba katika maisha yako panapozaliwa vitu fulani fulani, au maisha ya mtu fulani unayetaka kumsaidia maisha yake ya kiroho, unapoona pana matunda fulani fulani mabaya, unajua wazi kabisa kwamba katika mizizi pia kuna shida fulani ambayo inahitaji kufanyiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, si lazima mtu awe na pepo, lakini anaweza akawa na kumbukumbu ya maumivu fulani ya maisha yake, ya unyanyasaji wa kijinsia aliyofanyiwa, au jambo fulani baya ambalo linasababisha reaction au kutokea matokeo mabaya kama hayo. Lakini pia kuna jambo jingine, hisia mbaya zisizokoma. Kuna mtu anakuwa na hisia mbaya zisizokoma. Hebu tuangalie katika kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 7 mstari wa 22 hadi 24. Biblia inasema hivi: kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Tunamwona mtumishi wa Mungu hapa akizungumza kwamba unaweza ukawa mtu unamwamini Yesu vizuri na unaifurahia sheria ya Mungu katika utu wa ndani. Yaani unaposikiliza mahubiri, mafundisho, unayafurahia katika utu wa ndani, lakini kwa nje kuna, katika viungo vyako kuna sheria nyingine, kuna kitu kingine kinachokuvuta na kinachokutesa kwa muda mrefu. Anasema inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka. Mateka maana yake ni nini? Unaanza kufanya jambo ambalo hukulipenda kwa sababu umechukuliwa mateka. Huku unapenda kumpendeza Mungu, unapenda kumtii Mungu, lakini kuna jambo jingine linakuchukua mateka kwa sababu hulipendi, lakini linakuchukua mateka. Biblia inasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Maana yake ni nini? Nimeokoka rohoni, lakini mbona huu mwili unachukuliwa mateka? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu? Yaani anaonyesha kitu cha msingi kwamba unaweza ukaokolewa, ukampa Yesu maisha yako, na kama hukuchukua hatua katika maisha yako, ukajikuta kwamba katika mwili wako bado unachukuliwa mateka. Kuna vitu fulani bado unachukuliwa mateka. Unakuta hata kwenye ndoto unachukuliwa mateka kufanya mambo ambayo katika hali ya kawaida kama mtu anayemwamini Yesu usingethubutu kuyafanya, lakini bado unaendelea kuchukuliwa mateka. Maana ni kwamba unahitajika kufunguliwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka na amejazwa kabisa Roho Mtakatifu. Lakini alikuwa huyu mtu pamoja na sio tu kujazwa Roho Mtakatifu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa, anahubiri. Lakini alikuwa anapowaona tu wanawake anawakwa tamaa ovyo ovyo tu bila utaratibu. Na wala si kwamba wamevaa nguo za aibu wala nini, lakini anawakwa na tamaa ovyo. Na alipowauliza watumishi wenzake wakamwambia, akaambiwa hiyo hali ya kawaida tu kwa wanaume, hali ya kawaida kama watu wengi wanavyopenda kuhalalisha mambo fulani fulani. Lakini yule mtumishi wa Mungu akasema, hata mbona nakosa amani? Mbona naona kama si kitu chema kutokea katika maisha yangu? Kwa hiyo aliamua kufunga na kuomba siku 3 kavu. Siku 3 hali wala hanywi, kwamba Mungu, hii hali mbona nakosa amani nayo? Na alipo, kwa sababu tunda la Roho tunajua pale kuna amani. Kwa ninapokuwa nakosa amani kuna shida fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipofunga na kuomba kwa siku 3 kavu, ndipo aliposhangaa akiwa yuko kwenye maombi, akiwa amezama, ametulia, akaona jini linatoka kwenye mwili wake. Akaona jini kabisa linatoka, analifukuza, linaenda zake. Kwa hiyo ina maana angeweza kukaa na hali ya utumwa kama huo katika maisha yake Kama angeendelea kusikiliza maneno ya watu ambao wanasema ni hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida. Hali yoyote ambayo haina tunda la Roho katika maisha sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na yuko mwingine aliwahi kuteswa pia na tatizo kwa muda mrefu sana. Lakini tatizo hili lilimtokea kwa muda mrefu sana kwa sababu katika kipindi akiwa na miaka 9 aliwahi kushiriki tendo la ngono na binamu yake. Kwa hiyo kukawa kuna roho ya tunaita ngono ya maharimu, incest. Maharimu ni watu wa ndugu wa karibu. Kwa ile jambo likamsababishia madhara makubwa katika maisha yake ya mbele kwa sababu ya tendo hilo. Kwa lazima katika maisha yetu kutambua kwamba pengine una hisia mbaya zisizokoma katika maisha yako. Unapoona hata jambo fulani likitokea una hisia mbaya, unahisi mabaya, unawaza mabaya katika maisha yako. Hilo jambo usilione ni la kawaida. Unapomwona hata mtu akikupa jambo fulani, anakupa nguo nzuri, anakupa kitu fulani, lakini unakuwa na hisia mbaya. Kwa nini amenipa? Labda ni kwa sababu tu hizi na hizi na hizi. Hizi ni hisia mbaya zisizokoma ambazo zinakuchukua mateka. Huku unampenda Mungu vizuri, lakini katika viungo vyako na mwili wako umechukuliwa mateka. Kwa hiyo lazima kuchukua hatua ya kutambua kwamba huo pia ni uwepo wa shetani katika maisha yako ambao usipoushughulikia unaweza kukuathiri pia katika kiroho chako na kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine ni makosa ya kidini. Makosa ya kidini. Kuna makosa mengine ambayo yanatokana na madhehebu au dini. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Biblia anasema nyakati tulizonazo, Paulo amesema maneno haya siku nyingi sana, lakini anasema nyakati tulizonazo watu wengine watajitenga na imani. Yaani wako ndani ya makanisa lakini hawaishi kwa imani tena. Unajua kujitenga na imani sio mpaka mtu aache kuabudu. Unaweza ukaendelea kuabudu lakini unasikiliza roho zidanganyazo. Kuna roho inayokuambia yule fulani hakupendi, roho fulani inakuambia fulani anapohubiri anakusema wewe. Hizo ni roho zidanganyazo. Anasema kwamba na mafundisho ya mashetani. Mafundisho gani yanaweza akawa ya mashetani? Mafundisho mojawapo ya mafundisho ambayo yanaweza kuwa ya mashetani ni kwamba ni mtu wakati mwingine kwenye makanisa tunakuta kuna watu wanaabudu kitu kisichostahili kuabudiwa. Wakati mwingine utaweza kuona kwamba kuna watu wanamwabudu kwa mfano Mariamu kuliko Yesu mwenyewe. Unapompa nafasi kubwa Mariamu, pamoja na kwamba kweli alipewa neema, lakini ukampa nafasi kubwa kuliko Yesu mwenyewe ambaye ndiye Mwokozi, tayari tunaona kabisa hiyo ni kuabudu kitu ambacho hakistahili kupewa heshima hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile wako watu ambao wanaheshimu viongozi wao kwa kiwango cha kuwaabudu. Tumewahi kuona hata kwenye magazeti watumishi wa Mungu ambao kwa kweli huoni kama ile ni heshima, lakini unaona ile sasa ni kuabudiwa kabisa, watu wamemchukulia katika nafasi ya Mungu. Sasa Biblia inasema haya ni mafundisho ya mashetani. Yako mafundisho mbalimbali ambayo ni potofu. Kuna mafundisho kwa mfano yanasema once saved always saved. Yaani maana yake ni kwamba ukishaokoka basi siku zote wewe umeokoka tu, hata kama umetenda dhambi gani basi wewe haina madhara kwako kwa sababu umeshaokoka. Yako mafundisho kama hayo. Lakini vile vile yako mafundisho mengine yanasema unajua wote tunatenda dhambi kidogo, unajua hakuna mtu ambaye hakosei. Yako mafundisho ya namna hiyo ambayo sio mazuri. Sisi tumetakaswa kwa damu ya Yesu, hatutarajiwi kuishi chini ya viwango. Bwana Yesu asifiwe. Hatutarajiwi kuishi chini ya viwango kwamba tukubaliane na dunia kwamba unajua bwana ni kitu cha kawaida tu kutenda dhambi kidogo kila siku, kila mtu anakosea. Hilo sio kusudi la Mungu la maisha ya watu kwamba waishi viwango vya aina hiyo. Kwa hiyo pia ni mafundisho potofu yanayotutoa kwenye neema ya Mungu ambayo ndio yanatakiwa itusaidie kwenye kusimama. Lakini vile vile kuna mafundisho ya kuhusu mafanikio ambayo yamepita kiwango kinachotakiwa. Yaani mafanikio, kusisitiza tu mafanikio ya kimwili na kusahau mafanikio ya kiroho. Yaani mtu kama anafanikiwa, akawa na gari, akawa na nyumba, akawa na vitu vingi, basi tunachukulia tu kwamba huyo ni mtakatifu au huyo amefanikiwa hata kama kiroho chake kiko chini. Ni mafundisho ambayo hayako kwenye uwiano mzuri wa kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba tunatakiwa tufanikiwe, lakini lazima mkazo uwe mkubwa kwamba uraia wetu uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile hata huduma za deliverance au ukombozi, kuna watu wengine wanataka kila wakikuombea mpaka labda wafanye kitu fulani, yani mpaka lazima utapike, usipotapika yeye haelewi. Yako mafundisho tumewahi kuona sehemu mbalimbali ya watu ambao wanapofanya huduma hizi wanaenda tunasema kwenye extreme, wanapitiliza mpaka wanamsababisha mtu asijiamini. Asijiamini kwamba ana Mungu katika maisha yake. Yaani wanamtia hofu bila sababu.
Ingawaje huduma hii ni ya muhimu sana na tunaiamini kwamba ni nzuri kabisa katika kuwafungua watu, lakini tunahitaji watu wenyewe wajitambue kupitia neno la Mungu. Amen. Na hali halisi wanayoiona katika maisha yao, lakini sio katika kuwasababishia watu wapoteze tumaini lao au imani yao kwa Mungu kwamba Mungu bado anawapenda na anawatetea. Kwa hiyo yako mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo sio vizuri ukawa wewe unaenda tu kila mahali unafungua moyo wako unasikiliza mafundisho kwa sababu tu mtu yuko katika roho na amejazwa nguvu za Mungu au miujiza inafanyika, ukaamini kila kitu anachokisema, kwa sababu wakati mwingine kuna roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani ambayo inawezekana ikapenya kupitia kwa mtu. Unajua shida tulio nayo watumishi wa Mungu wengi ni kwamba unapoitwa na Mungu mtumikie Mungu, si lazima upewe neema kwenye maeneo yote. Sasa wako watumishi wa Mungu ambao hawajitambui kiwango au mipaka ya maono yao na ufunuo waliopewa na Mungu. Kwa mtu mwingine unaweza ukaja kukuta kwamba amepewa ufunuo ya labda wa mambo ya ndoa, lakini anataka afundishe pia nyakati za mwisho. Kwa pale kwenye mafundisho yake ya nyakati za mwisho anaanza sasa kudanganya watu. Anaanza sasa kusema vitu ambavyo havipo, lakini kwa vile ana ufunuo kwenye mambo fulani, watu wamemwamini, basi anaingia na upande mwingine ambao hakupewa neema. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa waangalifu kumtambua mtu kwa neema aliyopewa. Unapomuona kwenye eneo jingine usimsikilize, kwa sababu unajua hili eneo huyu mtu ana udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeona watumishi wa Mungu wengi kwenye television au kwenye nini wakipigana vita, wakipigana vijembe kwenye television. Kwa nini? Ufunuo alio nao na mwenzake uko tofauti, lakini anataka kile anachokifanya kifanane na cha mwenzake bila kuelewa kwamba Mungu anagawa vipawa kama apendavyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza wakakupa kipawa fulani, mwingine akakunyima kingine, akampa mwingine, kwa sababu sisi ni viungo. Mkono hata siku moja hutafanana na mguu. Kwa lazima katika maisha yetu tuelewe kabisa kwamba tuna wajibu wa kupima na kuangalia kwamba hii roho inatoka kwa Mungu kweli hii. Mtumishi wa Mungu mmoja siku moja akanipa ushuhuda, tena sio siku nyingi, akaniambia alimsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja akitumika vizuri, amewakusanya watu wengi mahali fulani wanafanya semina. Lakini anasema ghafla yule mtumishi wa Mungu pale mbele akasimama akaanza kusema, Roho wa Mungu ananiambia kwamba pesa yoyote ulio nayo hapo mfukoni mwako uilete hapa mbele. Mungu anataka kufanya kitu na hivi na hivi. Wakakasisitiza mpaka watu wakatoa ile pesa. Sasa huyo mtumishi mwingine hakutoa za kwake, akasema ngoja nisubiri mwisho niongee naye. Alipomaliza pale mwisho watu wametoa pesa zao, na akamwambia, bwana, hivi kile kitu kwa nini ulisema kitu cha namna ile? Akasema sasa unafikiri tungelipaje zile gharama? Pale ilibidi kwa kweli kutumia gia ya tofauti, sababu pale ingekuwa shughuli kama zingetishia namna ile. Lakini watu hapo wametoa wakifikiri kwamba watabarikiwa, milango itawafungukia. Kumbe mtu amewaza kwamba mimi nilifikiri huu ukumbi utajaa watu, kwa hiyo tutaweza kuulipa kwa wepesi, na watu hawakuwa wengi, kwa hiyo nikamue hawa waliopo kwa hii pesa iwezekane tuweze kulipa, bila hivyo hatutaruhusiwa kutoka hapa. Kwa hiyo lazima kuwa waangalifu sana katika maisha na watu wanaopenda kusema Roho amemwambia kusema. Wakati mwingine wengine wamejiseti tu wenyewe, wamejipanga ili kuzichukua pesa, lakini sio Roho wa Mungu. Kwa lazima kuwa waangalifu kuhusu roho zidanganyazo, ambayo ile roho inaweza ikamwingia mtumishi wa kweli kabisa, lakini ukajikuta anaanza kudanganya bila yeye kutegemea, kwa sababu ya kubanwa na tatizo ambalo pengine alilifanya bila mipango mwenyewe, akalifanya bila kujiandaa, na hivyo anawabambikizia wengine mzigo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji sana kufahamu makosa ya kidini ambayo yanakuwepo katika maisha ya watu. Lakini vile vile kuna kulogwa. Kwenye Galatia 3 mstari wa kwanza anatuambia kitu hapa. Galatia mlango wa 3 mstari wa kwanza. Enyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulibiwa? Kwa nini mtumishi wa Mungu anatumia lugha ya kulogwa? Kulogwa ni mtu anakuchukua, anakusababisha ufanye kitu ambacho hukutegemewa ukifanye. Ndio maana akasema nani aliyewaloga. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba kulogwa kupo hapa, ingawaje mtumishi wa Mungu anazungumza katika namna fulani ya kiroho zaidi kwa kanisa la Bwana, lakini pia kuna watu wamewahi kulogwa katika maisha yao. Kuna watu mimi nimewahi kuwaombea. Nakumbuka mtu mmoja nimewahi kumfanyia maombi na amekuwa na matatizo ya miaka mingi, lakini yale matatizo yake tukagundua pepo hilo lilianza kumtesa wakati anaenda kulala na rafiki zake, wanatembeleana nyumba kwa nyumba, wasichana wenzake, na kumbe mama yao hao wasichana marafiki zake alikuwa ni mchawi. Kwa alikuwa akienda kule mara anakuta nywele zimekatwa kidogo kwenye amekatwa nywele zake na nini. Kwa pale ndipo alipoharibiwa maisha yake kuanzia pale. Yuko mtu mmoja au binti mmoja alikuwa na miaka kama 12 hivi, anaenda na rafiki zake, wanaenda wanatembeleana. Sasa kumbe hao rafiki zake mama yao ni mchawi.
Kwa yule binti siku moja alipoenda wakamchukua, wakamweka, wakampeleka jikoni hivi kwenye meza, na wachawi wengine wakaja pale wakaanza kumtamkia, kumlaani, kumtamkia maneno ya laana, kutamka wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Alafu baadaye mwanafamilia hiyo ambako huyo binti aliwatembelea wenzake akambaka huyo mtoto. Kuanzia hapo yule mtoto akaanza kuwa mtu tu wa kutukana, akaanza kuwa ni mtu ambaye anavuta sigara, anakunywa pombe, ni msichana anafanya vitu vya ajabu. Lakini kumbe kuna vitu vimewahi kutokea katika maisha ya watu. Na ndio maana hata sisi lazima tuwe waangalifu sana katika suala zima la mahusiano tu, watu wanaenda, hasa watoto, mara ameenda amelala kwa fulani kule bila kuwaelewa wale watu vizuri. Kwa sababu vitu vile vinaweza vikapandikizwa katika utoto wake, ukaanza kumuona mtoto anakuwa jeuri, mtoto anakuwa hivi, kumbe ni kwa sababu ya ile roho ambayo inapandikizwa kupitia kule anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu, na wakati mwingine nafikiri hapa kanisani nimekuwa nikisisitiza sana hatari ya vitu kama mikufu na bangili wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo mara nyingi sana vimekuwa vikitumiwa katika watu wengi ambao wamekuwa wakiombewa na katika kukemea mapepo mengi. Unagundua kabisa kwamba kuna vifungo vinatumiwa wakati mwingine na adui kupitia vitu ambavyo vimemfunga. Hasa vitu vinavyofunga, labda vimefunga mkono ni bangili, kimefunga labda shingo. Mara nyingi sana adui unakuta mtu amepewa tu labda na bibi yake, anaambiwa achukua tu wewe unavaa hii, na kumbe kile kitu. Kuna siku moja mwingine aliombewa, yani alipoombewa alikuwa anavaa ni mkufu tu, lakini alipoombewa ule mkufu ukabadilika kuwa nyoka. Watu wakashangaa ghafla ule mkufu nyoka ukatoweka. Sasa vitu vya aina hii ndio maana tunakuwa waangalifu sana katika maisha yetu na katika huduma, kwamba hatuna sababu yoyote ya kuendelea kukaa katika hali kama hizi kwa sababu tu ya kutaka kupendeza sawa na dunia, na kumbe shetani anatumia kama kifungo fulani katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu ambavyo vinawasababisha watu wengine, unakuta mwingine hata akivaa kitu fulani anashangaa anaumwa kichwa, lakini kwa vile hauhusianishi kwamba mbona nikivaa hiki kitu nashangaa kichwa kinaniuma, mbona nikivaa hiki nasikia tumbo linaniuma, haelewi. Unajua, unaweza ukaokoka kabisa na mtu mwingine akakupa nguo au akakupa kitu fulani, wewe kwa vile hufikirii kiroho, unafikiria kimwili tu, ukakuta tayari yule mtu anaanza kuwa na njia ya kukutesa kwa namna fulani. Kwa lazima katika maisha yetu tusizoee kitu chochote na kukiona cha kawaida. Amen. Tukiona kwamba Roho Mtakatifu anakukataza kitu fulani, uelewe vizuri kwamba tunahitaji kuvunja na kuharibu kazi zote za shetani ili ibilisi asiwe na nafasi katika maisha yetu. Nafikiri kuna siku nilishuhudia juu ya ndugu ambao waliweza kukamata kumbukumbu fulani za shetani za kuwavamia makanisa na kufanya mambo mbalimbali, kwamba alipokuwa anajaribu hata kusoma kanisani hivi aeleze watu kuhusu lile, akashangaa akikunjwa mkono. Ni kwamba Biblia inatueleza mahali fulani kwamba wachawi walipookoka wakaleta vile vitabu vyao vikachomwa. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba kinachozungumziwa pale ni kama wachawi wengi leo ambavyo wanalazimika walete labda tunguli na nini. Hivyo ni mojawapo sawa, lakini kuna vitabu. Vitabu ni vitu mbalimbali ambavyo vinampa mtu mwongozo fulani wa kufanya mambo fulani. Kwa mtu anaweza akakuta ana vitabu vyake tu vya zamani viko kwenye maboksi yake. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anasema siku moja aliwahi kujiunga na Freemason, na alipokuwa kwenye Freemason akawa na vitabu vyake fulani. Sasa baadaye alipookoka akasahau tu viko kwenye boksi fulani. Na siku moja ndipo alipokuwa anataka kuchambua nini nini, akaja kushangaa kuna watu wanataka kugombania kile kitabu. Ndio akajaribu kwamba sasa sijui afanyeje, akaamua akimwagie sijui nini, hakukichoma, sema kesho nitakichoma. Kufika kwenye shimo kishachukuliwa, wala hakukikuta. Kwa lazima katika maisha yetu tunaposema kwamba tuharibu kazi za ibilisi, pasiwe na kitu chochote kinachomruhusu shetani kuingia cha aina yoyote katika nyumba zetu. Si lazima iwe ni hirizi tu, wala sio lazima iwe vitu kama hivyo tu, lakini kuna vitu kwenye maisha ambavyo unajua kuna uchawi wa aina nyingi. Wazungu wana uchawi wao pia ambao umekaa kinamna ambao kama ya kisomisomi hivi. Kwa usipoangalia mtu anaweza akaona ni kitabu tu fulani hiki, hakina shida, hakina madhara sana, kwa sababu anakiona hakiko kwenye ule uchawi wa Kiafrika uliozoeleka wa mambo mabaya mabaya, machafu machafu. Kwa lazima wakati wote tuwe macho na tuwe waangalifu sana kuelewa. Kule Lusaka watu wamekuwa wakipotea kwa namna ya ajabu sana. Wakati mwingine watu walikuwa unaweza ushangae tu kuna haisi imesimama inasema tunaenda mjini, tunaenda mjini. Unaingia unakuja kukuta wala haiendi mjini, mtu ule anapotea jumla. Kwa watu mpaka wakawa sasa hata kuomba lift haombi lift kiholela holela. Wanakuwa waangalifu. Sasa lazima katika maisha yetu tutambue kwamba tuko katika vita vya kiroho na kwamba kila kitu kinachoonekana cha kimwili kimeanzia kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Hata wewe hapo umetokezea ukawa wa kimwili, lakini ulitengenezwa kiroho kwanza. Ndio maana Biblia inasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ina maana mambo haya Mungu aliyafanya mbinguni tayari akayamaliza, akayatoa tu kama anayetoa fotokopi tu yakatokea, lakini alianza kudisainiwa na kupangwa kila kitu huko na kukamilika kila kitu. Dunia itakuweje, mwanadamu atakuweje, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Na ndipo baadaye akaisababisha itokee katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione jambo lolote linalotokea katika maisha yako kama la kawaida. Penda kuchunguza, penda kufikiria, penda kuwaza, kwa nini hili linatokea hivi? Kuna nini Mungu anachotaka kunifundisha katika hali hii? Alafu na jambo jingine, tabia za kitumwa. Tabia za kitumwa. Kuna tabia za kitumwa au addiction au hali ambayo inamfanya mtu awe amefungwa na kufanya kitu ambacho hawezi kukiacha. Warumi 6 mstari wa 16. Warumi 6:16 anasema hivi: hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie katika maisha yako kwamba, kwa mfano, mara nyingi mtu anapoanza kuvuta sigara kwa mara ya kwanza, mwili wake utamkatalia, ataanza kujikuta kwamba anakohoa, anapata shida. Lakini mara akishaendelea na akaishinda ile hali, akaendelea nayo, atajikuta akishazoea anashindwa kuacha. Kwa sababu ile hali sasa sio tabia tena. Ikishafika mali inaendelea inakuwa tabia, baadaye inamkaribisha shetani, inakuwa pepo. Kwa mara nyingi sana ndio maana mtu aliyeokoka kama ataruhusu tabia fulani mbaya katika maisha yake, ile tabia ikiendelea ikiendelea ndiyo inayokuwa mlango wa pepo fulani kuingia katika maisha yake. Kwa mfano, unapoacha kumtolea Mungu, unaacha tu kumtolea Mungu na unaelewa umuhimu wa kumtolea Mungu. Unapoendelea mbele, linaingia pepo la uchoyo, linaingia pepo la ubahili, linaingia ndani ya maisha yako. Sasa unakuta sio tabia tena, sasa ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima katika maisha yetu tuwe waangalifu, maana Biblia inasema hapa wazi kwamba hamjui ya kuwa yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wa yule mnayemtii. Yaani kitu chochote unachokitii umekuwa mtumwa wake. Kama unaona shughuli zako unazozifanya ndio za maana sana kuliko kanisani, unakuwa mtumwa wa ile kazi, unakuwa mtumwa wa mtu fulani, unakuwa mtumwa wa kitu fulani. Kwa lazima uangalie katika maisha yako kwamba wewe ni mtumwa wa kitu gani, kitu gani ambacho kimekubana mpaka unashindwa kukiacha, mpaka unatamani kwamba ufanye hivi ufanyeje, lakini unashindwa kuacha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unajiuliza, ni kuanzia leo, unakuwepo kanisani kabisa unasema kuanzia leo nitabadilika, sasa hivi nataka nifanye haya na haya na haya, lakini unashangaa ibada nyingine inakuja hujafanya hata kimoja kwa sababu ya kifungo fulani cha namna hiyo. Tuangalie Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 19. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 19. Wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kitu chochote kwenye maisha yako kikikushinda, umekuwa mtumwa wa hicho kitu. Kwamba sasa hicho kitu unashindwa kukiacha. Lazima katika maisha yako uweze kujipima vizuri na kutafakari jinsi ya kuishi kwamba ufanyeje. Viko vifungo vya namna mbalimbali. Kuna utumwa, pengine mtumwa wa kazi yako, mtumwa wa watoto wako, mtumwa wa mke wako, mtumwa wa mumeo, mtumwa wa mtindo wako wa maisha. Kuna kitu unakuwa mtumwa wa hicho kitu. Yaani maana yake ni kwamba unapokuwa mtumwa umeshindwa, huwezi kuchukua hatua yoyote katika kujinasua. Kila unapojaribu kujinasua unashindwa kwa sababu umtumwa wa kitu hicho. Kwa hiyo tusisubirie tu kwamba mimi najua sina pepo. Unaweza ukawa una pepo lakini una kumbukumbu fulani ambayo katika maisha yako hiyo ndio shetani anayoitumia. Haingii akakaa akakumiliki, lakini anaitumia kama njia yake. Kila anapopita na wewe anakugusa, kila anapopita na wewe anakugusa, kwa sababu kuna watu hawajamilikiwa na pepo lakini wanaonewa na shetani. Wanakuwa oppressed, wanaonewa tu na shetani lakini hawana pepo. Kwa sababu pepo ili limmiliki mtu ni mpaka likamate mwili, nafsi na roho. Sasa kwa vile wewe umeokoka, ni mara chache sana utamilikiwa na pepo, lakini pepo linaweza liwe linakuharas, linakusumbua tu, linakuja tu kwa vipindi, linakusumbua katika mwili wako au katika maisha yako kukuharas, kwa sababu kuna mlango fulani.
Kwa mara nyingi sana katika maisha yetu, hebu tumuombe Mungu sana tushughulikie milango. Ndio maana Biblia ikasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Sasa watu wengi tuliookoka, ingawa hatuna mapepo, lakini kuna milango fulani iko wazi ambayo inasababisha lile pepo likipita-pita huko lione hapa, hebu nijaribu kidogo hapa. Linajaribu kuingia, linakukuta, linakuharas, linakusumbua. Kwa lazima tuangalie katika maisha yetu kwamba nina mlango gani ulioko wazi. Kuna kitu gani ambacho kiko wazi kinachomsababisha shetani aweze kuja kwa wepesi? Kwa sababu kama utaendelea kuomba tu lakini hufungi hiyo milango, utaendelea kuwa katika shida za mara kwa mara, kwa sababu kuna mlango fulani huujui ambao uko wazi katika maisha yako. Muombe sana Mungu akufunulie kwamba ili wewe uwe umefungiwa vizuri ndani ya damu ya Yesu, unatakiwa ufanye nini. Atakwambia kwamba uhakikishe wewe unaomba kila siku, unakuwa na muda wa maombi, unautenga muda wa maombi, au unautenga muda wa kusoma neno, au unautenga muda fulani. Atakuelekeza jinsi ya kujifungia ndani ya Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ni katika Galatia 6 mstari wa 7, kuna watu ambao wanakuwa na kufuru, dhihaka na lugha chafu. Kuna watu wenye kufuru, dhihaka na lugha chafu. Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa ni muhimu sana kuwa uangalifu katika maisha yako kwamba unapanda nini. Kumbe unapokuwa hupandi mambo mema unamdhihaki Mungu. Anasema Mungu hadhihakiwi. Kwa hiyo unaweza ukamdhihaki Mungu, inawezekana ukamdhihaki Mungu, inawezekana ukamkufuru, unaweza ukawa na lugha chafu. Kuna watu wana lugha za ajabu sana katika maisha yao. Hawa watu ukiona mtu ameokoka lakini ana lugha chafu, huyu mtu lazima ana tatizo fulani kwenye mti wake, kwenye maisha yake utagundua kwamba kuna shida fulani. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo unapopanda mabaya ndivyo na wewe utakavyovuna mabaya. Unavyopanda kidogo na wewe utavuna kidogo. Unajua kanuni ya kupanda na kuvuna ni ya ajabu sana. Inafanya kazi kwenye mambo mazuri na inafanya kazi kwenye mambo mabaya. Kwa mfano, katika maisha yako kama unapanda mabaya, unasema watu vibaya, na wewe lazima utasemwa vibaya na watu fulani. Kama kuna watu umewatendea mabaya, kuna watu wengine na wewe watakutendea mabaya. Yaani ndivyo inavyokuwa. Lakini pia ukipanda haba, unavuna haba. Yaani katika maisha yako kama unajitoa kidogo sana kwenye kutoa fedha zako na vitu vyako kwa Mungu, na wewe ndivyo utakavyosaidiwa kidogo kidogo, kwa sababu anayepanda haba anavuna haba. Anayepanda kwa ukarimu au kwa wingi, naye pia atapewa kwa wingi. Kwa hiyo kanuni ya Mungu iko wazi kabisa kwamba ukitaka kubarikiwa na wewe wabariki wengine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine wana shida ya kupinga Roho Mtakatifu, upinzani wa Roho Mtakatifu. Tuangalie katika Mathayo 12. Mathayo 12. Kuna watu wenye tabia ya kumpinga au kumkufuru Roho Mtakatifu. Mathayo 12 mstari wa 31 na 32. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini? Ni kwamba watu wengi wanaweza wakasema wakaona kitu cha kawaida. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni pale Mungu anapomtumia mtu kwa jambo la wazi la kimuujiza, alafu unaliita pepo kwa sababu zako tu za kutaka kwamba usipoteze heshima. Unajua kuna watu wakimuona Mungu anamtumia mtu fulani kwenye viwango tu hata vya kawaida kanisani, ukimwona Mungu amemtumia mtu fulani unamtafutia makosa, wakati Mungu ndiye amefanya kazi ile, wala haina uhusiano wowote na maisha binafsi ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Usichanganye sana tabia ya mtu na kutumiwa na Mungu, kwa sababu swala la kwenda mbinguni hilo ni jingine, naye anaweza asiende asipokuwa mwangalifu, kwa sababu hilo ni swala la kutumiwa. Lakini Biblia inasema hapa wazi kwamba ukimkufuru Roho Mtakatifu hutasamehewa. Kwamba wewe umeona kazi njema imefanywa na Roho Mtakatifu ya kuponya, ya kufungua, ya kufanya jambo fulani, alafu wewe unaipinga, husamehewi, kwa sababu umeiona vizuri na ukaielewa kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wako watu kama hawa ambao wanaweza wakaenda kabisa kwa watumishi wa Mungu kuwapima tu kwamba awaone kwamba wanaelewa kiasi gani, lakini si kwamba anakuja ili aponywe. Sio kwamba anaenda kwenye mikutano au semina ili aponywe, anaenda tu kuwajaribu watu. Hawa ni watu ambao unahitajika sana kuwa mwangalifu katika maisha yako na watu wa namna hii.
Unaweza ukamkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu umeona kazi nzuri iliyofanywa na Mungu, lakini badala ya kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu, unaitafutia makosa kwamba lakini hivi, lakini vile, na hiyo imewaletea shida watu wengi katika maisha yao ya kiroho na ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na haya yote, tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa ili tufunguliwe kutokana na hali mbalimbali kama hizi? Kwanza kabisa, ukitaka ufunguliwe kwenye maisha yako, kwanza samehe. Jifunze kuwa mtu wa msamaha katika maisha yako, kwa sababu katika vitu ambavyo ni vikwazo vikubwa vya watu kupokea miujiza ni kushindwa kusamehe. Tuangalie katika kitabu cha Marko 11, tuangalie mstari wa 25 na 26. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhindwa kumsamehe mtu, wala usipoteze muda kumwendea Mungu. Muombe Mungu zaidi kwamba Mungu niwezeshe huyu mtu nimsamehe na kusahau. Kwa sababu mlango ule ule unaomsamehe mtu ndio mlango ule ule ukiufungua kwamba hebu nimsamehe fulani, ukiufungua ndio huo huo Mungu atakaoingilia. Lakini kama umemfungia mtu fulani mlango, hutaki kumsamehe, kwa sababu unajua kusamehe sio hiari, ni agizo kama tunataka kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu mwenye miaka 42. Yule mtumishi wa Mungu wakati ana miaka 5 aliwahi kumdisappoint baba yake. Aliwahi kufanya jambo ambalo baba yake alijisikia vibaya. Akiwa na miaka 5, na baba yake akamsamehe. Lakini yule mtumishi wa Mungu akiwa na miaka 5 akashindwa kujisamehe. Yaani amesamehewa na baba yake, lakini akaendelea kubaki na kumbukumbu za jambo hilo akiwa na miaka 5 mpaka na miaka 42 ikamwathiri ashindwe kusoma. Akashindwa kujifunza, akashindwa kusoma kwa sababu tu ameshindwa kujisamehe mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo katika maisha yako unaweza ukafanyiwa na mtu. Yule mtu yeye amesahau kitambo, wala hana habari na hilo jambo tena, lakini wewe katika maisha yako bado umeliwekea kumbukumbu kwamba isingekuwa vile, mimi nilifanyiwa vile, mimi vile. Linaharibu destiny yako, linaharibu hatima yako ya maisha yako. Kwa lazima katika maisha yako uwe mwangalifu kwamba unaweza kabisa ukawa ni mtu wa Mungu. Ndio maana nikasema mara nyingi kwamba penda kujiambia maneno mazuri kwamba mimi ni mtu wa Mungu, mimi hivi. Tafuta maneno mazuri yanayosema kwamba wewe ni mtu mzuri. Wewe umeketi katika ulimwengu wa roho, umeketi na Bwana kwenye ulimwengu wa roho, sio mtu wa hapa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitamkie maneno mazuri katika maisha yako, kwa sababu hali kama hizo zinaweza zikakuathiri sana katika maisha yako kwa kushindwa tu kujisamehe tangu ukiwa mdogo, na hiyo hali ikaendelea kukutesa na kukunyanyasa katika maisha yako. Kwa hiyo kuna kusamehe, lakini kuna kujisamehe hata wewe mwenyewe kwamba mimi Mungu ananipenda, Mungu hajaniacha, Mungu anashughulika na mambo yangu, Mungu ananifanyia. Tafuta mazuri unayofanyiwa na Mungu, hata kama kuna mabaya yanayoendelea au yanayotokea kama mitihani ya maisha, lakini hebu jifunze kuona mazuri ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Amen. Unajua kuna wakati unaweza ukaona mabaya mabaya tu kwa sababu unajilinganisha na jamii yako, unajilinganisha na watu fulani, lakini bado kuna makubwa mengi ambayo Mungu anakufanyia ambayo unahitajika kuyaona pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kusamehe, na kama unashindwa, endelea kumwendea Mungu kuomba msamaha kuliko kuendelea kuombea mahitaji yako, kwa sababu hayatatimizwa, kwa sababu kuna kizingiti kikubwa kilichoko, kuna ukuta ambao unamfanya Mungu ashindwe kukusogelea na kukukaribia. Na jambo jingine unalohitajika ni kutubu. Maana unaweza ukasamehe lakini pia hujatubu. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 17. Biblia inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Neno tubuni lina maana gani? Unajua watu wengi hawalielewi neno kutubu lina maana gani. Kutubu ni kugeuka mbali na dhambi. Kutubu sio kujisikia tu kusikitika, sio kulia, ingawaje hayo yako ndani ya toba kwamba utajisikia pia. Nimewahi kuona watu mimi wanaolia lakini wanafanya jambo lile lile wanarudia tena. Analia na anajisikia vibaya akishatenda maovu, lakini anarudi kwenye lile lile kwa sababu hajawahi kutubu, amewahi kulia tu. Kutubu ni kugeuka mbali na hicho kitu. Kama kweli hicho kitu kilikufanya umkosee Mungu, unageuka. Unageuka mbali na hicho kitu. Hiyo ndio kutubu. Lakini kama bado umekigeukia hicho kitu kibaya, lakini unalia, itakuletea tu uchungu katika maisha yako, lakini haitakupa badiliko lolote la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa lazima kujifunza kwamba unatakiwa ugeuke mbali na dhambi, ugeuke mbali na kitu ambacho kilikuwa kina kufanya umkosee Mungu. Ndio maana ya tubuni. Tukiangalia Yohana 5:14, Yohana 5:14 anasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, au angalia umepona, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Unaona Biblia inavyosema hapa, hii ndiyo toba yenyewe. Hapa Yesu alikuwa anamwambia tubu. Sisi tunaweza tukimwambia mtu tubu, tunafikiri anatakiwa tu apige magoti aseme, "Hey, Mungu nisaidie." Hapana. Hiki ndicho toba yenyewe, kwamba angalia umepona. Sasa kwa vile umepona, kwa vile umefunguliwa, usitende dhambi tena. Lakini huyu mtu alikuwa yuko hekaluni. Huyu mtu yuko hekaluni kama wewe, ameenda kanisani, lakini Yesu akaja katikati ya watu waliojaa hekaluni akamwambia yule mtu, wewe umeshapona, usifikiri kuja hapa kanisani peke yake ndio kumekusaidia peke yake. Wewe umeshakuwa mzima, usitende dhambi tena. Usitende hilo jambo tena ambalo lilikusababisha ukaishi na tatizo hilo, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Na ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa na jicho moja halioni. Mtu mmoja alikuwa na jicho moja halioni, kila mara mtumishi wa Mungu akienda kwa mtumishi wa Mungu akiombewa, lile jicho linapona. Likipona baada ya muda tena linarudi tena linauma. Na ikagundulika sababu ni nini. Yule mama ambaye jicho lake moja lilikuwa linamuuma alikuwa ana mume wake, na yule mume wake akawa amemuacha akamuoa mwanamke mwingine. Hatujui ilikuwa ni mume katika utaratibu gani, lakini akawa na mwanamke mwingine. Kwa yule mwanamke kila anapokutana na yule mwanamke aliyemchukua yule mume wake, kwa vile ana chuki, mara tu anapomuona anaweza akasema na yeye lolote, au anaweza tu akajisikia vibaya, pale pale jicho linauma tena. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu akawa mara zingine akikutana naye tena anamwambia, sijui wewe umenichukulia mume wangu, sijui ni nini, jicho linauma tena. Mpaka yule mtumishi wa Mungu akaambiwa na Mungu, usimuombee tena, kwa sababu huyu mtu hataki kuchukua hatua ya kutubu. Kutubu ni kubadilika. Muache Mungu atakutendea kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukajikuta hata wewe. Kuna mtu amekuchukulia pesa zako, kuna mtu amekuchukulia vitu fulani. Sasa kila unapokutana naye kuna hali fulani unajisikia bado moyoni, unajisikia vibaya sana unapomuona. Hali kama zile ukiziruhusu zikiendelea, zitaendelea kila mara kurudisha tatizo lako. Kila mara utaona kwamba ugonjwa wako au shida yako inarudi pale pale kwa sababu unashindwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii hali ya kushindwa kuchukua hatua ya watu ambao wamewahi kutuumiza kwa namna moja au nyingine, kushindwa kuchukua hatua ya kimungu ya kubadilika, hii ndio inayorudisha matatizo. Kila mara unaombewa tatizo, Mungu anatenda muujiza fulani, lakini mlango wake unakuwa kwamba ulitakuwa ujifunze kubariki na kusema tu, mimi sasa kuanzia leo sifuatilii jambo hili tena, mimi namtazama Mungu kwa sababu Mungu wangu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo jingine linalotakiwa ulifanye ni kufahamu ukweli. Yohana 8:32. Yohana 8:32, kufahamu ukweli. Yohana 8:32 anasema, tena mtaifahamu kweli, nao hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, nao kweli itawaweka huru. Unajua, unaweza ukawa na Biblia lakini hujaijua kweli vizuri. Hujajua jinsi ya kuitumia Biblia imalize matatizo yako na shida zako. Watu wengine wamepoteza maisha yao na kuharibu maisha yao kwa sababu ya kutokuijua kweli. Kuna kijana mmoja nasikia siku moja alikuwa ameokoka kabisa, amejazwa Roho Mtakatifu kabisa, lakini akienda kwenye maduka, kwa vile zamani alikuwa mwizi, anashindwa kushinda jaribu la kuiba. Lakini ameokoka na amejazwa Roho Mtakatifu, lakini anashangaa lazima aibe akipata nafasi. Sasa yule kijana akaendelea na hali hiyo. Siku moja wakati anasoma Biblia akaona mahali panaposema kwamba kuliko jicho lako likukoseshe, afadhali uling'oe hilo jicho lako. Yule alichoamua kukifanya yule kijana, akaenda kutafuta tindikali, asidi ya betri, akaamua ajiwekee kwenye jicho. Na ndipo mtumishi wa Mungu mmoja alipomuombea Mungu akamfungua, kwa sababu pia alifanya vile kwa ufahamu mdogo wa kuona nikabiliane vipi na hii dhambi. Unaweza ukawa ukateswa na hali fulani ya dhambi mpaka ukaomba sala za ajabu. Yaani ukakuta mateso yako ulio nayo unatumia maandiko vibaya bila kuelewa kwamba Mungu yana. Ni kama unavyoona mtu anasema Mungu si afadhali tu nichukue. Kwa nini usiseme Mungu afadhali tu niponye? Lakini unakimbilia upande wa kuchukuliwa. Kuonyesha kwamba humuelewi Mungu ana uwezo wa kutenda kazi kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima umuombe Mungu uifahamu kweli, ndipo itakuweka huru. Kama unafahamu tu Biblia juu juu, hujaifahamu ukweli wa maisha yako, kitu ambacho ni truth katika maisha yako, hutakuwa huru.
Kwa lazima ufahamu kwamba maandiko gani katika Biblia hii Mungu ameyakusudia yatumike kama funguo zako. Ukiyatamka hayo maneno Mungu anafanya kitu fulani. Unajua Mungu katika maisha lazima akupe neno ambalo ukilitamka hilo linasababisha kitu fulani. Sio kila neno tu utalitamka kitokee kitu fulani. Lakini ukimuomba Mungu vizuri atakwambia wewe mstari ambao unataka ukuongoze kwenye maisha yako, kwenye kila unachokifanya ni huu. Na ukiusimamia huo mstari utashangaa kwamba mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako kuliko ulivyokuwa umezoea. Amen. Kwa lazima tujifunze kuifahamu kweli vizuri inayokuhusu wewe kuliko kufanya kwa kubahatisha kwa sababu ya kutokujua ukweli wa neno la Mungu. Lakini jambo jingine pia ni unatakiwa ushughulikie laana za mababu. Laana za mababu katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 9 anasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Mungu anaweza kupatiliza. Yaani Mungu akiona kizazi fulani hakimtii, anaweza atoe adhabu kwenye kizazi mpaka cha 3 na cha 4. Kwa hiyo inawezekana maisha unayoishi leo yametokana na kizazi cha 3 huko nyuma au cha 4, ni adhabu waliipewa. Walimkosea Mungu katika mambo fulani, ikatamkwa hivyo kwamba hakuna mtu kufanikiwa hivi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa limitations. Unajua mtu wa limitation ni mtu gani? Ni mtu ambaye hawezi kuvuka mstari fulani kwenye maisha yake. Hawezi, yani atafika tu mahali fulani lakini hawezi kupita hicho kiwango kwenye maisha yake hata afanyeje. Kwa sababu hizo limitation zimetokana na nini? Na mambo yaliyotamkwa kwenye mababu zamani kwamba mpaka kizazi cha 3 na cha 4. Sasa wewe ulitegemewa sasa ubadilisha historia hiyo kwa sababu umeijua kweli. Amen. Na ndio maana siku moja kuna mtoto mmoja alikuwa anaombewa. Wakati yule mtoto anaombewa, mama yake amekuja naye aombewe. Yule mtoto alipoombewa, mtumishi wa Mungu alipovunja roho mbalimbali kwa yule mtoto, akashangaa mama yake anapiga kelele pale pale, damu zikaanza kumtoka mama yake mdomoni na puani. Yule mtumishi wa Mungu akaendelea kukemea yule mtoto, kuomba na kuvunja kazi za ibilisi, mikataba mbalimbali, wote wakaponywa pamoja na mama yake. Kwa hiyo tatizo la yule mtoto lilikuwa lina uhusiano na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Yako matatizo, ndiyo maana wakati mwingine ili tuwaombee watu wafunguliwe vizuri, tunatakiwa wakati mwingine tuwatoe watu. Kuna wakati mwingine mapepo mengine hayatoki haraka kama kuna watu wenye hofu. Yaani kwa mfano kama mnaomba, mnakemea, alafu katikati yenu kuna watu wana hofu. Lile pepo linapata nguvu kutokana na ile roho ya hofu. Ile roho ya hofu iliyoko kwa baadhi ya watu walioko pale lina draw strength, linapata nguvu lile pepo. Na ndio maana ni vizuri wakati mwingine kuwatoa watu fulani, kuwatoa ili kuweza kufanya ile huduma kwa uzito zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna kipindi pia ilitokea hiyo, watu wakawa nimesafiri, nimerudi, watu wameomba, wamekemea, lakini ilipobidi nichukue hatua ile, ilibidi kwamba niifanye ile huduma kwa staili roho aliyoniongoza ili kuweza kusababisha kwamba wale watu wafunguliwe. Lakini bila kupata mwongozo na kulielewa hilo, roho ya hofu ni mbaya sana, kwa sababu roho ya hofu ina nguvu sana ya kumpa shetani nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima upambane sana na roho ya hofu, kwa sababu roho ya woga haitoki kwa Mungu. Ni roho kabisa ibilisi anaileta kwenye maisha yako, uanze kuogopa, nitafanya fanyaje, nitawezawezaje, na ile inasababisha shetani aendelee kukamata maisha yako na kuyatawala. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia vizuri kuhusu, usifanye kimazoea tu, lakini ujaribu kutulia vizuri na kuangalia kwamba hata inawezekana kuna laana fulani pia zilizopo katika maisha yangu ambazo hazihusiki na mimi moja kwa moja, lakini zimehusika na mababu. Tusome Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Unaona, Biblia inatufundisha tena hapa, ambacho tunahitaji tuangalie tena mambo ya msingi sana, kwamba unaweza ukaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani wewe ukawa ni mtu kabisa umefundishwa mambo mengi kanisani, lakini kwa vile huna maarifa ya Mungu unaangamizwa. Hujui mistari mizuri kabisa ambayo ungeitumia. Kwa mfano, wakati mwingine mtu unaweza ukawa unaumwa, lakini ukashindwa kupata mstari. Kwa mfano, kuna mstari unaosema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Sio nitapona, nime. Yaani imetumika lugha kabisa kwamba siumwi. Kwa hiyo ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho unapotamka, hutakiwi utamke kwamba nita. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni lugha ya kibinadamu, lakini lugha ya kimungu inasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Mstari kama unaweza ukaamua kuusimamia ukausema siku nzima, ukaacha maneno yako mengi unayosema ambayo hayana maandiko yoyote ndani yake, ukausema tu kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona, kwa kupigwa kwako. Ukamwambia Bwana, mimi nashindwa hata niombe kitu gani kingine, afadhali niombe tu mstari huu kwa sababu unakumbusha ulivyopigwa kwa ajili yangu, maumivu yangu yote uliyachukua, na hiyo mimi nitausimamia huu mstari ambao uko katika neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Anasema kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu hawana tu maarifa. Kwa hiyo muombe Mungu akupe maarifa ya kuishi kwenye hii dunia, kwamba Mungu, mimi naona sina maarifa ya kuishi kwenye hii dunia, nipe mbinu, nipe mbinu. Yaani watu wamekosa mbinu za kuwasaidia, wamekosa principles, wamekosa kanuni za maisha, kwa sababu hutafanikiwa hivi hivi, ni mpaka uwe na maarifa. Anasema kwamba na nikikukataa wewe, anasema na watoto wako nitawasahau, nitawasahau watoto wako. Kwa kumbe unaweza ukasababisha laana mpaka kwa watoto wako wakapata shida. Ngoja nimalize kwa maeneo machache ya laana ambayo tunatakiwa tuyatambue, ingawa yako mengi, lakini ngoja nizungumzie haya machache, maeneo ya laana ambayo yanapaswa kushughulikiwa. Katika Yakobo mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9 anasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Tunachojifunza hapa ni kwamba kuna laana zinazotokana na kutamkwa, na ndio maana tunatakiwa tuwe waangalifu sana jinsi tunavyotumia midomo yetu. Wakati mwingine tumelaani maisha yetu wenyewe, sio tu kwamba tumetamkia wengine, lakini sisi wenyewe hatujajitamkia mema, hatujawahi kujibariki sisi wenyewe. Tunayoyatamka mengi ni mabaya mabaya tu, kwamba sisi hatufai, hatuna maana. Kwa hiyo anasema kwamba ulimi wako kuufuga unahitaji neema ya Mungu ili usikosee kwenye kutamka. Kwenye Mithali kuna maandiko yanasema kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Yaani ina maana kwamba wewe siku zote uko sawa na maneno unayotamka. Maneno unayotamka kuhusu maisha yako, maneno unayotamka kuhusu destiny yako, kwamba wewe utakuwa nani. Kwa mfano, pamoja na maombi, maombi sawa yana nafasi yake, lakini lazima uanze kujitamkia hata wewe kwamba utakuwa nani. Kama hujawahi kujitamkia kwamba wewe katika maisha yako mbeleni huko utakuja kuwa nani, ni ngumu sana kutokea, kwa sababu maneno yako ndiyo yanayokamata hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujitamkii kwamba mimi nitakuwa fulani, mimi nitakuwa fulani, ili Mungu aone kwamba kuna kitu unajivunia unataka uwe, huwezi kuwa mtu huyo mpaka utakapoanza kujitamkia. Kwa hiyo anza pia pamoja na maombi kujitamkia kile unachodhani kwenye maisha yako kwamba wewe unatakiwa uwe mtu wa aina hiyo, kwa sababu ulimi haufugiki. Ulimi unahitaji msaada wa Mungu kabisa, kwa sababu kwa huo huo unaweza ukashangaa unamtukuza Mungu, unamuinua Mungu, lakini kwa ulimi huo huo unaweza ukashangaa unalaani maisha yako, unalaani watoto wako, unalaani watu wengine kwa sababu ya kutokuelewa hilo. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 25 anasema hivi: sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika maisha yetu tunahitaji Mungu atusaidie tuweze kufahamu kwamba vitu gani Mungu anataka tusiwe navyo. Anasema usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao. Sasa unaweza ukakuta mtu ameokoka kabisa, lakini anatamani fedha za mpagani. Akimuona mtu kule, no, yule mtu ana mafanikio yule, haelewi kabisa kwamba amepataje. Mwingine ametoa kafara za ndugu zake, mwingine amefanya hivi, haelewi. Na vitu kama hivi vikikaa kwenye nyumba zetu vitatuletea madhara. Kwa hiyo kuna laana zinazotokana na vitu. Sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Yaani kitu chochote kilichotokana na ibada za kuzimu za kishetani hatukutakiwa tukipewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamuomba mtu fulani pesa akakataa kukupa, na wewe ukasikitika, kwa nini anawapa wengine hanipi mimi? Ni kwa sababu yule mtu ana mikataba ya kishetani ndani yake, na ile mikataba haruhusiwi kumpa mtu kama wewe, kwa sababu akimpa mtu kama wewe hatafanikiwa tena. Anasema usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwae iwe yako. Kwa lazima watu wa Mungu tujilinde sana, kwa sababu wako watu wamewahi kupata pesa zinazotokana na kuzimu, na zile pesa zikaleta madhara katika maisha. Ndio unakuja kukuta mtu anapata zile pesa lakini zinaleta madhara. Nafikiri kuna siku nilishuhudia kwamba kuna mtu mmoja alikuwa alishangaa tu yuko nyumbani kwake, akashangaa kaboksi ka pesa kanaingia, kana pesa nyingi, akaona ni muujiza, akaanza kutumia. Baadaye tena akitaka kanakuja kingine. Na ndipo siku moja akashangaa watu fulani wakija, akamwambia, bwana, sisi ndio tunaoleta zile pesa. Ah, kumbe nyinyi, nashukuru. Akamwambia, sasa bwana, tunaomba uje kwenye sherehe.
yetu fulani kwa sababu sisi ndio tumekusaidia. Akaona kawaida sasa watu kama wamenipa msaada kwa nini siende? Lakini akashangaa tu, sijui imetokea tokeaje, sijui amepakwa nini, akashangaa ghafla ameenda kwenye mji mwingine na sio hapa duniani. Na ndipo alipoenda kule akakuta wameandaa ndafu nzuri, na yeye ndiye mgeni rasmi mmojawapo wa kushiriki ndafu ile, kwa sababu alikuwa hapewi pesa bure. Shetani hawezi kukupa kitu bure, lazima kuna kitu anataka kukipata kwako. Sasa ndipo alipokuta ndafu na yeye ndiye mgeni anayetegemewa pale, na kuiangalia kwa makini ile ndafu akakuta ni ya mtu, ni mtu sio wala mnyama fulani. Kwa hiyo akaambiwa unatakiwa uanze kukata sasa, mgeni rasmi. Akakataa, akasema mimi sili, mimi sili, mimi sili. Unakataa? Akasema mimi sili. Akakimbia, na alivyokimbia, alivyorudi nyumbani kwake akashangaa tu na ghafla anarudi nyumbani kwake, anakuta kuna msiba, mtoto wake amekufa. Kwa ilikuwa lazima damu iende, ilikuwa lazima achukuliwe mtu. Yaani huwezi kupewa kitu na shetani bure. Kwa hiyo viko vitu wakati mwingine unatamani uvipewe, hupewi. Hupewi kwa sababu Mungu anakuhurumia wakati mwingine, kwamba inaweza vikakuletea madhara katika maisha yako. Amen. Kwa lazima tuangalie vizuri kuelewa maandiko kwamba usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunataka mafanikio, lakini tunahitaji mafanikio halali kutoka kwa Bwana. Amen. Kama si mafanikio kutoka kwa Mungu, hakuna sababu yoyote ya kuwa na mafanikio ya kitumwa. Tuwe na mafanikio yenye msingi ambayo hayana masharti kama yale ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile kuna mstari tuliusoma, hebu tuangalie Galatia 6 mstari wa 7. Galatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna laana zinazotokana na unachokipanda wewe. Yaani laana nyingine inasababishwa na wewe mwenyewe, kwamba katika maisha yako umepanda nini ili upate kizuri. Umewahi kumfanyia nani? Unajua ni kama siku moja nilikuwa nasema hivi kwamba mara nyingi ukiwa unaumwa sana, alafu ukakuta wapendwa hawakupata nafasi ya kukutembelea, unaweza ukajisikia vibaya ukasema jamani, watu hawana upendo. Lakini kama ungekuwa na busara ukatulia ukakumbuka wakati wewe ukiwa mzima, ukisikia fulani anaumwa, fulani amelazwa, fulani hivi, kwamba wangapi uliwatembelea, utagundua hata wewe hujafanya cha sawa sawa. Lakini kwa vile unakuwa ndani ya tatizo unaona kama umesahaulika. Unaweza ukawa kipindi kama hiki una hali ngumu ya kifedha, ukasema hivi, kwa nini watu hata wanioni? Kwa nini watu hata hawaguswi? Lakini hebu fikiria wakati ulipokuwa na kapesa fulani, kama ulikumbuka mtu. Zaka yenyewe kutoa ilikuwa shida, lakini hata mtu uliyesema hebu, pamoja na kwamba ni kapesa kadogo, ngoja niwakumbuke na watu, kwa sababu Biblia inasema wapeni watu vitu ili nao siku fulani wanikumbuke. Kwa sababu kuna Mungu atakukumbuka siku moja, lakini wanadamu nao wanatakiwa wakukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nataka nikuambie kwamba wanadamu mara nyingi watu, imefika kipindi sasa hivi hali imekuwa ngumu ya uchumi. Hali imekuwa ngumu ya uchumi kiasi kwamba imewasababisha watu wamejifungia na matatizo yao na kiasi chao kidogo cha pesa walichonacho. Lakini tusiache kuwasiliana. Kwa mfano kipindi hiki cha Christmas au mwaka mpya ni tofauti na miaka ya nyuma. Watu walikuwa wanatuma sana message kutakiana Christmas njema nini. Lakini hali imekuwa ngumu, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba kutuma zile message kwa watu kunawakumbusha kwamba bado upo, na siku moja unaweza wakaguswa kukufanyia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu kaamua tu kwamba hebu leo niwasalimie watu mbalimbali tu, watumie tu message kuwasalimia watu, kwa sababu unaweza ukashangaa kuna mtu alikuwa na baraka yako, anatafuta mawasiliano yako ameyapoteza, na ndipo anashangaa, hivi kumbe huyu mtu bado yupo. Hebu tujifunze, kwa sababu kuna watu unaweza ukawasiliana nao ukashangaa wale watu wanakupa hata neno la kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukajikatia tamaa, lakini katika njia hiyo ukakuta mtu amekutumia message ikakutia moyo, ukapata nguvu ya kuendelea mbele. Lakini ukisema nina shida, kwa hiyo mimi nakaa mwenyewe najiisolate, nakaa na shida zangu, maana sina pesa, ndio unajimaliza kabisa, kwa sababu unashindwa kutengeneza mtandao wa watu kuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na jingine ni Mithali 11 mstari wa kwanza. Mithali 11 mstari wa kwanza. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Jambo jingine ambalo ni laana katika maisha na linahusika sana na watu waliookoka wakati mwingine ni kuhadaa. Yaani mtu ameokoka lakini anafanya mambo ya udanganyifu. Hilo tumeliona, na sio tu kwa watu wa kawaida waliookoka, hata kwa watumishi wa Mungu kabisa, ambao wanaweza wakafanya mikutano, wakafanya semina, lakini kwa malengo kwa kuhadaa, kwa kuishi kwa ujanja ujanja, kuishi kwa utapeli. Kwa mfano, mtu kabisa ukawa mtu umeokoka kabisa na unauza labda mafuta ya taa, na yale mafuta ya taa imeeleweka kabisa kwamba Kipimo chake ni kipimo fulani, lakini ukaamua kwa siri ukakigonga ili kipungue, ili kupungua uuzie watu. Unapofanya hivyo unajiingiza kwenye matatizo, kwa sababu afadhali uuze katika uhalisia, upandishe tu bei, watu wafanye kuacha kuja wenyewe, lakini uache kufanya vitu vya kijanja, kwa sababu unapofanya vitu vya kitapeli tapeli na ujanja unaingiza laana katika maisha yako. Kwa lazima tuache tabia ya kupunja watu, kubambikiza watu matatizo fulani fulani kwa sababu tu wewe na wewe umeokoka. Unapofanya tabia za kuhadaa ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hebu tuwe wa kweli kwamba Mungu wetu ili atubariki, tuwe wawazi, tuwe wa kweli. Kama kitu hutaki kukifanya, acha kukifanya, lakini tusiwe na sababu yoyote ya kuwa watu ambao tuna mizani ya hadaa. Vipimo vyetu haviko kwenye ukweli, mambo yetu tunayofanya ni kama ya kudanganya danganya. Tuwe wawazi na Mungu mwenyewe ndipo atatubariki, vinginevyo tutajilaani wenyewe. Na ndio maana utakuta kwamba watu wengine pamoja na kwamba tuna Yesu mwenye nguvu zote na mwenye mamlaka, lakini vipimo vyetu na mizani zetu na vitu vyetu tunavyovifanya ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anashindwa kutubariki. Lakini anasema vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Hebu sema vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Kwa tusipende kumwambia Mungu nibariki, lakini wakati huo tunaishi katika ujanja ujanja na utapeli. Tumwendee Mungu wetu vizuri, tuwe wawazi katika mambo yetu tunayoyafanya. Ukipata kazi ya mtu ya kuifanya, ifanye kwa uaminifu na kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunaweza tukamuomba Mungu atubariki, ukapata kazi ya mtu ifanye, labda kazi ya labda kushona nguo, labda shughuli za ujenzi, labda shughuli kazi mbalimbali unazozifanya katika ubora wa hali ya juu na kwa wakati unaotakiwa na kwa utaratibu mzuri, ili kujitengenezea mazingira ya Mungu pia kukubariki. Sio kumpendeza tu mtu, lakini pia kwa ajili ya Mungu kukubariki na kuwa muwazi kwamba kwa kweli hiki kitu sitaweza kukifanya, labda sina nafasi kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingi tumezoea tunataka tu huyu anakupa kazi, mara mara umechukua nguo ya huyu umempa huyu. Hiyo tunaiona mara nyingi sana kwa mafundi. Kwamba yani wewe unashangaa huyu nguo yake huyu, kwa vile huyu amekufuatilia sana unampa ya huyu. Huyu naye akija unaanza vita na unampa ya yule. Sasa vitu vya namna hii ni vizuri tu kuwa wawazi katika maisha yetu kama tunataka kubarikiwa, ili Mungu atufanyie vitu vya uhakika. Kwa sababu pale Mungu atashindwa kuja kwenye ile kazi yako ya mikono yako, tunahitaji Mungu akubariki, lakini hata kubariki ndani ya tatizo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumwabudu Mungu, na unapokuwa na jambo lolote unaloliona katika maisha yako kwamba liko katika mashaka, basi unaweza ukapita mbele tukaweza kumuomba Mungu pia kwa pamoja kuvunja hali mbalimbali katika maisha yetu. Amen.
Unapohitaji kuwasiliana na huyu mtumishi wa Mungu, tumia anwani ifuatayo: Mchungaji Lawi Mshana, Sanduku la Posta 554, Korogwe, Tanga, Tanzania. Simu namba 0754 65 32 17. Fax namba 027 26 40 52 0. Barua pepe mshanalawi@yahoo.com.